Karibu tena mtazamaji, na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, unatazama taarifa za Darubini Wikendi. Tukisonga mbele, visa vya dhulma za kimapenzi na kijinsia vimeongezeka tangu janga la maambukizi ya korona liripotiwe humu nchini mwezi Machi mwaka huu. Akiongea wakati wa uzinduzi wa ripoti kuhusu athari za kufungiwa ndani, waziri wa utumishi wa umma na masuala ya kijinsia Profesa Margaret Kobia amesema idadi kubwa ya visa hivyo hasa ni miongoni mwa watoto na inatishia kwamba kuna wengi wanaotekeleza dhulma dhidi ya watoto na wanapaswa kuwalinda.
Visa vya dhulma za kimapenzi na kijinsia vinaendelea kuongezeka humu nchini huku hatua za kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa korona zikiwatenga zaidi waathiriwa na kuwaweka karibu na wale wanaotekeleza uovu huo. Akiongea wakati wa uzinduzi wa ripoti kuhusu dhulma za kimapenzi na za kijinsia, waziri wa utumishi wa umma na masuala ya kijinsia Margaret Kobia alisema visa hivyo vimeongezeka kwa asilimia 45 huku asilimia 67 ya visa hivyo vikiwa vya wanawake.
There is high prevalence of GBV cases in Nairobi, Kakamega, Kisumu, Nakuru, Kiambu, all those counties. Those who are reporting very low numbers of sexual and gender-based cases include Isiolo, Samburu, Tharaka Nithi, Garissa, and Marsabit.
Kobia alikariri kwamba visa vya dhulma za kimawazo na kimapenzi miongoni mwa watoto pia vimeongezeka huku wanaotekeleza uovu huo wakiwa ni watu wanaowafahamu na hata wengine ni wale wanaopaswa kuwalinda.
By launching this report, the Association of Professional Criminology of Kenya has focused a spotlight on this problem that needs a deliberate case-specific intervention.
Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Edward Mbugua amehimiza umma kutosalia kimya na badala yake kupiga ripoti aina yoyote ya visa vya dhulma za kimapenzi na kijinsia.
The National Police Service is currently in the process of developing a multi-sectoral one-stop center as an initiative to respond to SGBV.
Pia aliwahimiza wazazi kufuatilia kwa karibu shughuli ambazo watoto wao wanajihusisha nazo wakati huu wa janga la korona. Wale wanaotaka kuripoti visa kama hivyo wanaweza kupiga simu kwa nambari 0800730999 ya polisi bila malipo.